Na mume wangu? Sikia nikwambie, stori zako zote ninazo. Kwani unatembea na mume wangu?
Mume wako dadangu.
Hujaona wanaume wengine? Nijibu. Hujaona wanaume wengine?
Sio mimi dadangu, mume wako dadangu, sio mimi.
Tulia. Tulia. Kelele. Kwani unatembea na mume wangu? Yule hujui kama ni mume wa mtu? Hujui kama ni mume wangu? Sikia nikwambie, nitakuja kukuua. Nitakuja kukuua.
Dadangu, mimi sijatembea na mume wako. Tafadhali, tafadhali sijatembea na mume wako.
Ukiona vizuri. Nitakuja kukuua. Kwani unatembea na mume wangu? Hujui ni mume wa mtu yule? Eh? Hujui kama ni mume wa mtu? Stori zako zote ninazo. Ushahidi wote ninao kama unatembea na mume wangu. Sasa nakuonya. Ukiendelea kutembea na mume wangu, nitakuua.
Sele umeniweka pabaya, sele sele umeniweka pabaya, sele sele mapenzi tu.
Wewe unapenda makelele, unapenda makelele kwa sababu mimi sijaona hata sababu ya kutoka nyumbani kuja kunipigisha makelele tena kazini kwangu. Unakuja kazini unapiga makelele, hebu subiri kwanza tuongee hapa. Sio unaongea peke yangu tu afu unatembea. Niambie ni kitu gani kimekutoa mguu mosi mguu pili mpaka kule kazini kwangu tena mbele ya masela zangu. Unakuja tu unaongea unafoka. Unajua kipindi nakuoa nilipewa ushauri kabisa kwamba usimuoe lastiboni, nikang'ang'ania. Sasa kila ninavyoendelea kuishi naye naona kabisa una tabia za kilastiboni. Unapenda kulalamika lalamika mke wangu, unalalamika tena muda mwingine pasipo na sababu yoyote ile.
Hivi mume wangu, kwani unapenda kunizalilisha? Kwani unapenda kunivua nguo? Yaani mimi nahangaika kukuvisha nguo wewe unanivua mimi.
Sasa nimekuvua nguo kwenye lipi?
Tulia. Hujaona wanawake wengine wote huko mbali mpaka ukatembea na wanawake wa mtaani? Mbona una tabia za kikahaba wewe? Mbona una tabia za ajabu? Basi hata sawa unafanya ujinga wako, kufanyie mbali hapa hapa mtaani kweli? Yaani mimi kote ninapotembea watu mimi wananionaje? Wananionaje mimi?
Unajua kipindi nakuwa nilikuwa namuona baba yangu akimpiga mama yangu nikawa namlaumu sana baba. Lakini kuna vitu vingine viko wazi kabisa. Yaani kabisa unakuja unanchokonoa chokonoa, unachokitafuta wewe ni makofi vioa.
Naomba utulie.
Sasa mimi unanitaje kahaba afu mimi mume wako?
Naomba utulie kwa sababu mimi na ushahidi wote
Ushahidi gani?
ya yote unayoyafanya.
Yapi?
Unabisha?
Yapi?
Unabisha?
Hiyo simu yangu hiyo.
Si ya nani ya kwako eh?
Niliacha chaji asubuhi.
Hii nini?
Naandika message hapo. Baby unajua mibuno.
Ina maana mwanamke mpaka anakutumia message kama hii, ina maana umetoka kuzini naye, si ndio? Kaka unayependa kuzini. Si umeshazini naye? Mwanamke anasifia penzi lako. Umempa mambo mazuri, si ndio? Wewe. Nakwambia wewe Sele. Hichi ambacho unanifanyia mimi, ipo siku utakilipia.
Sikufichi bado nina wivu, japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu, kakindaka koko siko keza changu, siku hizo nipende umegoma kuwa karibu yangu, moyo umeutia dosari, umekuwa siwezi bila, najue naumia, najue naumia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha,
Mama, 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 hebu ngoja mama. Hey, Fazabena.
ilo najua, ilo umeamua kunumbua, sawa.
We mama.
Sele umeniweka pabaya, sele sele umeniweka pabaya, sele sele.
Leo ndo nimeamini sigara inavutwa lakini haijai kunasa kwenye tope kaa gari. Yaani kwa kasi ile nilomuona pale kapita mkwe wangu, ningekuwa simjui ningesema nimepishana na basi.
Alafu sasa yule ana mtindo akikasirika anazidi kuwa mweusi.
Sasa hebu nikuulize swali, umemfanya nini yule binti yule?
Ni matatizo tu ya kifamilia, yani ni matatizo tu ya kimapenzi. Alafu pia mimi naona serikali kuna kitu kimoja wangekiweka wazi.
Unajua kuna swala moja linaitwa wivu. Yule mwanamke ana wivu sana. Alafu mimi naona wivu kama muumbi wanawake weupe tu.
Wewe angalia sana kwenye haya maisha. Mimi nakwambia kabisa, wewe ni bado kijana mdogo sana. Sikiliza sisi wakubwa tunachokisema. Umenielewa sijui? Utakuja upate tabu. Umenielewa sijui?
Ndiyo baba.
Kuwa makini sana. Yaani kuwa makini sana. Tuachane na hayo. Leo naona kama mimi nakuwa kama ni mtu fulani hivi na bahati mbaya, sio bahati mbaya la kuwekeza kwenye nyumba, nahisi kama siku yangu leo haiko vizuri. Nimetoka pia ile makaburini pale namkuta baba yako mlezi yuko pale kwenye kaburi la mke wake amekaa pale analia.
Mkojani
Ehe, sasa na hii sio mara moja, hii ni yaani kama mara kadhaa hivi namuona pale.
analia machozi kabisa.
Machozi, sio machozi nyimbo ya Red JD, wala machozi jasho la damu ya Profesa J, analia. Sio, umeelewa? Sasa kama yule mtu mzima ile inamharibu kisaikolojia, wanaita wazungu, ni saikolojia, anaharibika ubongo wake.
Kweli.
Sasa tukiendekeza kumwacha katika hali kama ile, itafikia hatua tutampoteza kama tulivyompoteza mke wake. Sasa nakuja kwako kuconvince wewe, kama inawezekana, kama wewe ni mtoto wake mlezi, ni mtoto wake ambaye anakulea, sasa yule ndo baba yako, jaribu na wewe kuongea naye, tusije tukampoteza na yeye.
Naelewa. Kweli.
Ili liko serious kabisa.
Hili swala liko serious kabisa, kwa sababu mimi naamini kabisa kinacho mchanganya kwenye akili yake ni yale mazoea. Baba yangu alimzoea sana mama yangu.
Inauma, inauma kiukweli. Sasa fanya hivyo, achana kwanza na mawazo yale, jaribu kumshauri baba yako.
Basi sasa mimi mguu nikitoka hapa siendi kwanza nyumbani. Niende kwanza nikakutane na huyu baba ili niweze kuongea naye tujue tunalifanya nini hilo swala.
Naam. Yes. Fanya hivyo.
Sawa mzee wangu.
Fanya hivyo, kuwa serious, serious, eka akilini. Okay? Are you serious?
Yes.
Yeah. Kuwa makini sana.
Kuna mshairi mmoja alisema, simu mbili nimepata, simu ya kwanza mama kaaga dunia, simu ya pili mke mbele za haki katangulia. Kazike mama kwanza, kwa mke peleka sanda. Hapa niachane na mke kwanza, niende kwa baba kwanza.
Baba, mimi sidhani kama huu ni muda sahihi wa wewe kulia na kutoa machozi ambayo unayatoa sasa hivi hapa. Baba, najua kabisa kwenye mapenzi kuna mazoea, na ndio huenda mazoea hayo yanakutesa sasa hivi hapa. Lakini pia kwenye hayo hayo mazoea pia kuna kusahau baba yangu. Kumbuka alipofariki baba yangu mzazi, ambaye wewe ilikuwa ni rafiki yako kipenzi. Lakini hata alipofariki mama yangu, ambaye wewe ilikuwa ni shemeji yako kipenzi, wewe ndo ulikuwa mstari wa mbele baba wa kuniambia kwamba Sele usilie, Sele nyamaza, Sele usishinde makaburini tena. Ulinichukua na tukakaa wote nyumbani kwako na ukawa faraja kubwa sana kwenye maisha yangu, na mpaka leo nimesahau. Lakini unapokuwa unakwenda kushinda makaburini, unalia, unakuwa unaikosoa kazi ya Mungu. Mungu hajawahi kukosea baba. Mungu hajawahi kukosea hata siku moja. Usilie. Kinachopaswa ni sisi kufanya ibada, kumwombea Mungu mama aweze kulala mahali pema huko alipo. Baba, wewe ni mwenyekiti.
Aya, I'm chairman.
Wewe ni mwenyekiti na una majukumu yako. Lakini ona sasa. Ona.
Sawa sawa Sele. Nimekuelewa. Sele, mimi silii.
Baba unalia, baba unalia.
No, Sele silii.
Naomba nikurudishe nyuma.
No, no.
Naomba nikurudishe nyuma. Kuna kauli ambayo ulishawahi kuniambia baba. Na kauli hiyo ulinitambulisha kwako mimi ni namba 6 na wewe ni namba 9. Kwamba namba 9 ukigeuza inaweza kusomeka kama namba 6. Lakini pia namba 6 ukigeuza inaweza kusomeka kama namba 9. Unakumbuka baba?
Sele, nakumbuka mwanangu. Mimi nakutoa hofu silii.
Mimi ninavyokwenda kule makaburini sio kwamba nalia, isipokuwa kule makaburini ninachoenda kufanya ni kama kusafisha, ha? Asione kama nimemwacha mpweke muda mrefu, kwa sababu naamini nafsi yake ipo hai, anaishi. Tupo naye. Mimi naamini hata humo ndani mke wangu yupo.
Unakosea baba. Kumbuka we ni namba 9, lakini sasa hivi unasomeka kama namba 6 baba.
Sawa, Sele, nikutoe hofu kijana wangu. Mimi nikuruhusu uendelee na majukumu yako. Mimi niko sawa na ninakupromise haitajirudia tena.
Niahidi kwa kinywa, niahidi kwa kinywa.
Ili nakuahidi kwa kinywa. Mimi ni tisa, ni kiongozi pale mbele. Sawa mwanangu, silii.
Basi usilie.
Mbona nina furaha? Mbona nacheka? Nitazame vizuri, ni mimi mwenyewe nacheka kwa kufurahi. Hakuna shida. Nacheka kwa kufurahi. Niko sawa.
Baba, baba, baba.
Naam, Sele.
Basi mzee wangu usilie.
Sawa.
Kwa nini umenidanganya? Sina kuuliza wewe, kwa nini umenidanganya? Kwa nini hukuniambia kama hujaachana na mke wako?
Sasa Mwafoo, mimi sioni hata maana ya wewe kukasirika au ukapiga kelele, kwa sababu unatakiwa uelewe kabisa kwamba mapenzi ya Kitanzania au mapenzi ya Kiafrika bila mtu kudanganywa au mpenzi wako kukudanganya ni sawasawa na chai bila sukari. Kwa hiyo mimi nilikudanganya kwa sababu ni moja kati ya mapenzi. Halafu unatakiwa uelewe kabisa kwamba katika kosa nilolifanya kwenye maisha yangu ni mimi kumuoa yule mwanamke, na niko mbioni kumwacha na nikuchukue wewe uwe mwanamke wa maisha yangu.
Hebu nyamaza huko. Wewe unachukulia poa maisha yangu eh? Nakuuliza, unachukulia poa maisha yangu? Mke wako amekuja mpaka nyumbani ananishikia kisu mimi. Sikiza nikwambie, siwezi kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya haya mahusiano. Sawa eh? Haya mahusiano mimi siyataki.
Kwa hiyo unataka tuachane.
Tuachane Sele.
Hivi Mwafoo, wewe unadhani neno kuachana ni neno rahisi kama unavyofikiria? Yaani kwa jinsi vitu unavyonipa, kwa jinsi nilivyokuzoea, eh? Halafu eti nikuache tu from nowhere, yani mimi na wewe tuwe mbali. Ni kitu ambacho hakiwezekani hicho mamangu, utanisamehe.
Unakitafuta nini kwangu? Unachokitafuta kwangu kitu gani wewe? Unatafuta nini? Unatafuta nitoke roho yangu? Mwanamke wako mkorofi, sitaki mahusiano haya. Sele samahani, sitaki. Ulishaniambia mwanamke wako umeachana naye. Sasa mwanamke wako uko naye. Mimi tena nini? Sitaki mahusiano haya. Nishakwambia siyataki mahusiano.
Sifichi bado nina wivu, japo na maumivu, kweli penzi langu ndo linanisurubu.
Wewe huyu naye anashindwa kuelewa alama za nyakati. Siku hizi wawili wawili, cha peke yako kaburi tu, na makaburi yenyewe siku hizi yamejaa watu wanazikwa wawili wawili. Mimi sikuachi.
Hivi unajua ni jinsi gani unahatarisha maisha yako? Tunaona katika vyombo vya habari watu wanachomana moto, watu wanauana, watu wanafanyiana mambo mabaya, watu wanatekwa kwa sababu ya mapenzi. Wanaume wote waliojaa, unashindwa kutafuta mwanaume wa peke yako. Mbona wewe ni binti mzuri, huna haja ya kuingia katika migogoro. Migogoro tena ya kugombania mwanaume. Karne hizi ni karne za kugombania mwanaume. Huu ni ushamba. Wewe bado una nafasi ya kujitafutia cha kwako. Yule tayari ana mke wake. Unafanya makosa, unakosea. Unataka niamini kwamba adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie?
Hapana, sikia nikwambie kitu mwenyekiti. Mimi mwanao alinidanganya. Aliniambia kabisa ana mwanamke na ashaachana naye. Sasa mimi kosa langu ni lipi hapo?
Kosa lako ni kushindwa kufanya experiment, kufanya uchunguzi. Ilitakiwa alivyokuambia ufanye uchunguzi. Je, kweli ameachana na mke wake? Ina maana wewe mtu akikwambia tu kwamba sina mke, tayari unamkabidhi moyo wako. Na hiyo ndiyo changamoto ya kizazi cha 2000. Watoto wengi wa 2000 hamtaki kuchunguza. Nyie mnakurupuka tu, mnajua vitu vingi, kudandia dandia mitandaoni, kutukana tukana wasanii, kukomenti komenti ujinga ujinga. Haya ukija huko, lakini hamtaki kusikiliza watu wazima.
Mimi shida yangu nilionileta hapa mwenyekiti. Mimi naomba uongee na kijana wako. Aniache tuachane. Mimi siwezi nikawa na mahusiano na mume wa mtu. Iko hivyo.
Ni sawa. Kifupi ni kwamba ulishakosea, na kwa sababu umesema hivyo ni.
Viola mwanangu,
Na ukimbia hivyo hivyo, wewe si bingwa kutembea na wanaume za watu. Tazame kwanza.
Viola, unaweza ukapoteza haki zako kwa kutumia sheria mkononi.
Baba mkwe, baba mkwe, narudia tena baba mkwe. Mwanao ananivua nguo. Mwanao ananikosea.
Seleo, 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 sele, seleo, seleo.
Acha kujiinamia kama kondoo. Unainama kitu gani? Unainama kiunafiki. Hivi Sele, unaelewa thamani ya mwanamke? Mwanamke ni kitu cha kuheshimiwa. Kwa nini unafanya vitu vya kipumbavu? Na nilikuuliza mara mbili mbili, Sele, unataka kuoa, umri wako wa kuoa umefika? Ukanijibu tayari umefika. Kidini nikaona umri umefika. Kwa hiyo umejiingiza katika majukumu makubwa. Acha utoto. Usitake nifanye nikinzane na maneno ya wanasayansi kana kwamba mafuta huleta presha na presha huleta kifo. Wakati huo kuna kondoo na mafuta mwili mzima, hana presha wala hafi kwa ajili ya mafuta. Hivi wewe ni mpumbavu kiasi gani? Mbona umepata mwanamke wa rika lako? Katika jamii hii ya kizazi cha 2000 huwezi kupata mwanamke mwenye busara, mwenye uweledi, mwenye imani. Acha ujinga mara moja. Badilika. Muheshimu yule mtoto wa watu, kwa sababu wewe ndio ulimchagua mwenyewe. Hakuna hata mtu ambaye alikushikia fimbo akakwambia uoe. Nikakwambia bwana umekuwa, ukajibu nimekuwa. Sasa basi, hii iwe mwanzo na mwisho kupokea kesi za kipumbavu kama hizi. Unanifahamu vizuri Sele, unanifahamu vizuri. Nikibadilika mie nguru takutandika kama kikojozi kakojoa na kuambia na kindumbwendumbwe, nitakutandika. Badilika mara moja. Badilika Sele. Sitaki kusikia hizi taarifa tena zinakuja hapa. Sele, mwanamke anauma. Sele, unamchezea kwa sababu yupo hai, unamuona kwenye macho.
Baba basi. Baba nimebadilika, nitabadilika mzee wangu.
Iwe mwanzo na mwisho kuongea mimi na wewe katika hali ya kukubembeleza. Hata marehemu rafiki yangu angekuwepo asingeukubali huu ujinga. Tena mama yako ndo alikuwa mkali kabisa. Unasema mimi mkali? Babako alikuwa hataki mchezo hapa. Badilika mara moja. Sitaki ujinga wako.
Sawa baba, nakuahidi.
Wewe kaa hapa. Wewe msichana wewe. Unanitaka nini na familia yangu? Eh? Aya, umenikimbia kule, umejileta mwenyewe hapa. Nini unachokitaka na familia yangu? Mume wangu mchukue, nyumbani kwangu uje. Haya, kilichokuleta hapa ni kitu gani? Samahani. Naomba uondoke nyumbani kwangu kabla sijakuitia kelele za mwizi. Naomba nenda.
Dadangu, mimi naomba unisikilize kwanza.
Nenda.
Tafadhali naomba unisikilize. Mimi mpaka nakuja hapa kwako, nilipotoka huko nimekuja kwa kujiamini dadangu. Tafadhali naomba unisikilize. Sawa, wewe ukitaka kuniitia wezi niitie, ukitaka kunipiga nipige, ila mimi hapa sitoki mpaka tukubaliane maongezi yako unataka kuongea hapa. Nisikilize nikwambie dadangu. Mimi sio kwamba nilikuwa namtaka Sele, hapana. Mimi sikuwa namtaka Sele. Sawa dadangu, Sele alinilagai mimi, mume wako aliniongopea. Mume wako aliniambia wewe na yeye mmeshaachana. Ndio maana mimi nikakubaliana kuwa na mume wako.
Na mimi sio tabia zangu kutembea na wanaume za watu wala kudangadanga mtaani, hapana. Nilimkubalia mume wako kwa ajili alifuata akaniambia kwamba wewe na yeye mshaachana. Ila mpaka dakika hii naona wewe na yeye mahusiano bado mnao. Mimi nimekufuata tu dadangu na kuomba nisamee, niko chini ya miguu yako, sirudii tena. Mimi mume wako simtaki na nimemwacha kuanzia leo. Mimi simtaki mume wako dadangu. Sitaki malumbano kati ya kwangu mimi na wewe. Mimi sihitaji malumbano hayo.
Samani, naweza kuingia ndani?
Wewe Sele. Wewe Sele. Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Mimi na mke wako tushakubaliana kwamba sikutaki na sikuhitaji kuanzia leo. Ukiendelea kunifuatilia Sele, Sele, tutaonana habari. Nitamwambia kila kitu mke wako.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua, ilo umeamua kuniumbua, sawa. Sele umeniweka pabaya, sele, sele umeniweka pabaya, sele, sele.
Mpenzi, mahabuba, my sweetheart, my Genevieve, my comfort. Afu kitu ambacho ukijui mpenzi wangu, ukinuna ndo unazidi kuwa mweusi mangala.
Sele, achana na mimi. Achana na mimi. Wewe si kaba. Wewe si bingwa eh? Endelea na ukaba wako, achana na mimi kabisa.
Lakini haya mambo usiku mzima mpenzi wangu tunayaongea. Na lengo ya kuongea ni kwamba tuyamalize, tuyasovu kipenzi changu. Tukiendelea kugombana, ukiendelea kukasirika kama hivyo, hatuwezi kufikia mwisho.
Sele, unanikosea sana. Unanikosea sana. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Mimi ni mke wako. Unanizalilisha. Unanitukanisha kwa watu. Watu wananionaje mimi? Silizishwi na vitendo ambavyo unavifanya mume wangu. Unanikosea, unanikosea.
Yaani kusema kweli hata mimi mwenyewe silizishwi na vitendo ninavyokufanyia. Lakini nisamee tu mpenzi wangu, ni shetani tu mdogo mdogo anakuwa ananipitia. Lakini nataka nikuahidi kitu kimoja. Wewe unajua kabisa kwako mimi sipundui chochote kile, na ninakupenda wewe mwenyewe shahidi. Kwa hiyo kukosea kupo, hata vikombe pia kabatini si vinagongana, tunaona ndani humu. Kwa hiyo mimi na wewe ni binadamu, kwa nini tusigombane? Kwa hiyo makosa yakitokea kama hivi ni mara kumi tukasovu kuliko kuendelea kupigishana kelele hivi tukawapa faida majirani. Eh? Nakupenda mpenzi wangu, nakupenda mwenzako, usiku mzima sijalala. Na kuomba msamaha tu wewe, nalia mpenzi wangu, unisamee. Ujue namaanisha kweli kwamba nimekosea na nimekiri makosa mpenzi wangu Viola. Nakupenda sana mke wangu Viola, haki ya Mungu na Mtume, shahidi Mwarabu. Sirudii tena mwenzako, sirudii tena mpenzi wangu.
Kila siku unaniomba msamaha, kila siku unaniomba msamaha na unarudia yale yale.
Sasa hivi nikirudia tena ni chape, yaani chuma fimbo ni chape, ila sirudii tena na kuahidi, I promise you. Nimeongea Kiingereza hapo. Halafu kuna kitu chengine kizuri leo nilikuwa nataka nikwambie mke wangu. Ile pikipiki yangu nimebakisha miezi hii, chombo inakuwa ya kwetu. Nyuma kule naweka flepa kubwa naandika Viola. Nakupenda wewe. Ah, jamani mimi nampenda huyo mtoto nyinyi. Mungu.
Mimi nimekusamehe, ila usirudie tena.
Asante mpenzi wangu. Hapa sasa nitakuwa na amani. Nitakuwa na amani kabisa. I love you. Jamani.
Unafiki huo.
Nakupiga mabusu 100 ya rangi tofauti tofauti mpenzi wangu.
Toka hapa.
Basi ngoja mimi niwahi kwenye mizunguko yangu.
Ah, sasa.
Nitandike moja. Hii. Nakupenda.
Bwana Sele.
Yaani huo uzuri wako na ukali wako na ukaidi wako havijawahi kufanana hata siku moja. Mwafoo, nikupe siri ambayo uifahamu, wanawake wazuri hawawi wakorofi kama wewe.
Kwani wewe Sele unataka nini wewe? Unataka kuongoka na roho yangu au?
Mwafoo, ninachokitaka kwako sio kama ukijui, ila unajifanya mkaidi.
Nisikilize nikwambie Sele, tulishakubaliana na mwanamke wako kwamba sikutaki na sikuhitaji. Wewe kinachokunengenesha kwangu kitu gani?
Kwa hiyo kumbe nanengeneka.
Unajisaulisha eh? Unajipotezesha kumbukumbu eh? Kama una kumbukumbu, tulishakubaliana na mwanamke wako kwamba sikutaki na sikuhitaji. Kinachokuhangaisha wewe kwangu kitu gani?
Mwafoo, mimi labda tu nikupe taarifa au nikwambie kitu ambacho wewe ukifahamu. Mimi kuondoka kwenye maisha yako, mimi kukuacha wewe ni kitu kigumu na kitu ambacho hakiwezekani. Yaani kwa jinsi ulivyonikaa kwenye akili yangu, kuna muda mwingine hata nikikaa na mpenzi wangu chumbani nashangaa nalitaja jina lako. Kwa hiyo vitu vingine punguza hasira, mimi na wewe ni watu wazima, tunaweza tukapatana na tukaishi vizuri tu Mwafoo.
Kumbe unajitoa ufahamu wewe. Sasa subiri.
Mke wangu, namba ya mke wangu
Mke wako Sasa jihangaishe, nampigia sasa hivi. Asikie unachokiongea hapa, atoe maoni yake.
Namba kakupa
Acha kujinengenesha, utaukalia.
wewe mwanne. Nikasemaje huyu? Nitaukalia, nitaukalia. Mwanne wewe, nitaukalia, sikuachi.
Fichi bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikokeza changu,
Hongera sana. Hongera sana Sele, kwa sababu kitu ambacho umekifanya ni kitu cha kishujaa. Vijana wengi wanakosa uaminifu, watu wanawakabidhi bodaboda zao, ikifika katikati anafanya uhuni, anatafuta watu, anajibia, anajikaba, anafanyaje, mara mnaanza kusumbuana. Lakini ulichokifanya ni kitu kizuri, unaonyesha kabisa wewe ni kijana makini, unafatisha mawaidha yangu. Hata marehemu baba yako kwa alipo, rafiki yangu, saizi angekuwepo leo angekuwa na furaha, kwa sababu tayari unamiliki chombo chako mwenyewe. Hivyo basi, kuanzia sasa hivi unachotakiwa kukifanya Sele ni kuweka akiba. Umeshafanikiwa kukomboa pikipiki moja hiyo, unaweka akiba, unaweka akiba, unakuja unakomboa pikipiki nyingine, hii unampa kijana, na wewe unaitwa bosi. Huu ni mwaka wa kufusi mwanangu, ni kuweka hapo, ni kuweka hapo, kuamka sasa.
Kweli. Na ndio maana Waswahili wanasema haba na haba.
Haba mbili hizo. Kwa hiyo wewe unachotakiwa ni kuendelea kufanya kazi kwa bidii. Niahidi mwanangu, utaweka akiba.
Ehe, ahidi hapa hapa. Ahidi hapa hapa mbele ya baba. Ahidi.
Sawa, mi naahidi mbele yako baba, lakini pia naahidi mbele ya Mungu, haki ya Mungu. Naahidi kwamba nitaweka akiba na chochote nitakachokuwa napata nitakuwa namshirikisha mke wangu.
Haya, ramba mchanga hapo. Ukiweka ahadi ya hivi unaramba na mchanga. Ndo zamani tulivyokuwa tuna ahidi. Ukishapiga hivi ya uchinjo, unakuja chini unaramba na mchanga.
Alama.
Ramba na mchanga. Bwana, ramba mchanga, nitakutandika bwana.
Au nini?
Ramba mchanga kueleweka bwana, usinione mpumbavu mwenzio. Chukua mchanga ramba kuonyesha umeahidi. Ah, wewe naona sasa ni wakukulisha huu mchanga.
bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikokeza changu, siku hizi unipende umegoma kuwa karibu yangu.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila
Ah! Yaani natamani nipige makelele nielezee majirani nilichokutana nacho jana usiku. Wewe unajua sana sana.
Nilikwambia lakini mimi ndo mtoto wa Kindengeleko. Mimi nimetokea kwetu Ikwilili kwa Manjenga. Nimechezwa njengo Kinyantindili kiko hapo.
We, kwenu Rufiji Mkongo.
Kwa Manjenga.
Kwa Manjenga.
Miliomba.
Hey. Ah. Siwezi kuelezea kwa sababu hata jana kuna staili moja ulinipa sijawahi kukutana nayo kwenye maisha yangu. Kuna staili moja inaitwa popo kanyambingu. Kakufundisha nani ile?
Ondoa off baby. Mimi nilikwambia. Mimi ndo kiboko yao.
Unajua yule mke wangu staili anayejua hii dogi peke yake, yani dogi peke yake, sijui hata kamfundisha nani, lakini wewe kuna staili moja inaitwa mtaka cha uvunguni, ikakufundisha nani ile?
Kanifundisha bibi yangu.
We. Nimeacha ndani kodi ya meza, pika kula, baadaye narudi tena hapa.
Rudi hapa ni kwako baby, usijali.
Lakini kuna kitu kimoja kinanipa shida sana. Unajua yule boya kule nyumbani mkorofi sana, yaani ni mkorofi kupitiliza.
Lakini baby, si nimeshakwambia kwamba kuku kwako mwenyewe manati ya nini? Chana naye. Njoo kwa mtoto wa Kindengeleko hapo upate raha.
Kweli?
Wewe muonaje mwenyewe?
Kwa sababu wewe una moto kama hotpot.
Hey, nipe mkono.
Yaani mtoto wa moto we. Afu we Mungu hajakosea kukumba mfupi, hajakosea hata kidogo, kwa sababu wewe kwenye kitanda unatosha. Wewe mko wangu mimi mrefu, yaani mrefu mpaka na chukua mko nayo, chukua, chukua zote zako mama, chukua zote zako, chukua mama, chukua, chukua, chukua. Kuna ngoma moja ya Kidigo inaitwa Baikoko. Inaimbwa hivi, inaimbwa anasema, huyo beberu na ng'ombe kwani mkubwa ni nani? Beberu kuwa ndefu kwani kuna nini kwani? Nyinyi wadada mwalilia kitu gani? Mwakililia kisiki kisichoota majani. Kama wataka mchele mukanunue dukani. Shani, shani ya Mungu, shani.
Sele.
Naimalizia Selemani we sele. Sele. Selemani we
Sele.
Nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu.
Sele.
Kakindaka koko sikokeza changu, siku hizi nipende umegoma kuwa karibu yangu.
Mume wangu unanikosea sana. Unanikosea sana. Unaniacha humu ndani nalala mwenyewe, naamka mwenyewe. Ni sawa hicho unachokifanya? Kana kwamba mimi nimejioa mwenyewe humu ndani. Unaondoka nyumbani, haujalala nyumbani, hautoi taarifa, simu inapigwa haipokelewi na unaamua kukata kabisa. Kiukweli nimechoka. Nimechoka. Mimi ni mwanamke naumia. Maumivu nilionao hakuna sehemu ambayo naweza nikaeleza ukanielewa. Nimechoka, nimechoka, nimechoka Sele. Ninachokitaka leo hii ni talaka yangu. Umeshindwa kunithamini kama mkeo, umeshindwa kunipenda kama mkeo. Siku zote nakuvumilia na kusamehe kwa sababu najua wewe ni wa kwangu, wewe ni mume wangu, lakini unashindwa kuwa hata na utu. Mimi nakupenda, nakupenda mume wangu, lakini kwa hili hapana, hapana. Sele, nataka talaka yangu. Hilo ndio jambo langu la mwisho. Nipe talaka yangu nikaendelee na maisha yangu mengine. Sawa, nakupenda lakini siwezi kuendelea. Siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi Sele, siwezi, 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 siwezi mimi, siwezi. Unanifanyia hivi huku unajua mimi nakupenda. Eh?
Kwa kuwa unajua mimi nakupenda, ndio maana unanifanyia hivi. Upokee simu, unaamua kuizima kabisa. Kwa nini lakini? Sele, nataka talaka yangu, nipe tu talaka yangu, nipe tu nikaendelea na maisha yangu mengine. Siwezi, siwezi.
Nisikilize basi mke wangu, nisikilize na kuomba. Sawa, mimi ni mkosefu, lakini huko kwenye swala la talaka umefika mbali sana mke wangu. Huko ni mbali sana Viola. Najua kama nakukosea Viola, najua mke wangu, lakini hili swala la talaka ambalo wewe unalitaka kwa sasa hivi bado ni mapema sana. Halafu jana pia sio kama nimefanya makusudi mimi kutokurudi nyumbani, hapana. Hapana, sijapenda iwe vile, lakini ni swala tu la ulevi na shetani alinipitia. Na kipindi narudi nyumbani ili nije kwako mke wangu, nilikutana na Fazalingo. Ndo akaniambia kwa kuwa nimelewa sana ni bora nisirudi nyumbani nilale pale kwake mke wangu. Kwa hiyo nisamehe.
Sele ni mwongo, Sele ni mwongo. Sele, mimi nakujua A to Z, nakujua kama mtoto ambaye nimemzaa. Sele, ni mwongo, siku zote unaniongopea hivyo hivyo, nakusamee, maisha yanaendelea, lakini unarudia pale pale. Mimi sitaki lolote, sitaki lolote.
Basi
Nachohitaji mimi ni talaka yangu. Sele, nahitaji talaka yangu.
Viola, hebu acha kuangania masuala ya talaka mke wangu. Nishakuomba msamaha, nisamehe. Nimekukosea na nimekiri, nisamehe. Kila shetani na mbuyu wake Viola. Na wewe ndo mbuyu wangu Viola. Ona, nakuahidi kitu kimoja mpenzi wangu, sitarudia tena. Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Sirudii tena mpenzi wangu, nisamehe. Nisamehe mke wangu. Nisamehe mpenzi wangu. Basi. Nisamehe. Leo nakuahidi humu ndani stoki, nafua, napika, kila kazi nafanya mimi mke wangu, sawa? I'm sorry baby.
Kweli utarudia tena?
Sirudii tena mke wangu. Sirudii tena. I promise, sirudii tena mke wangu.
Ukirudia nikufanyaje?
Wewe nipe adhabu yoyote ile, ila sio kukuacha wala kukupa talaka. Sawa? Nisamehe mamangu. Nisamehe basi.
Sana sana,
Ukinunaga wewe, usio unanuna sana bwana. Sawa? Nakupenda basi.
nakupenda pia.
Amekwambiaje mtoto wako?
Mtoto kanambia baba, mwambie mama ananileta lini duniani, nimechoka kukaa huku na muona peke yake, nataka nikuone baba live.
Kweli kabisa akasema hivyo.
Yeah, of course. Alafu mtoto anaongea Kiingereza. Akanambia do you want I want to now like it? Yani anaongea kama Kigerman.
Acha kunidanganya bwana.
Yaani kikubwa mke wangu hapa ninachokitaka ni kukuombea kheri, maandalizi upande wangu nimejiandaa vyema. Maswala mazima ya vitu vyote nilivyoelekezwa na daktari wako Hasani, vyote nimeviandaa vile ambavyo vinahitajika katika uzazi, lakini ole ni ole, na kuombea dua Mwenyezi Mungu akujalie ujifungue salama, niweze kumshika mtoto wangu. Hiyo ndio raha yangu.
Basi inshallah, mi naamini Mwenyezi Mungu atatujalia, tazaa mtoto wetu salama. Inshallah Mungu atatupa heri.
Hebu ngoja nimsikilize tena. Eti nini? Huyu wana, huyu wanangu wana.
Leo utaki ugali unataka chipsi? Ah, muongo. Mke wangu vipi tena umetoka nje na ulikuwa ndani umejipumzisha?
Mume wangu, nakuonea huruma sana. Hata hizi kazi unazozifanya hukupaswa kuzifanya, ni kazi zangu.
Hapana, unajua kipindi hiki ambacho wewe upo katika hali hiyo, lazima mimi mwanaume nikusaidie, kwa sababu hapa nyumbani hatuna uwezo wa mdada wa kazi wala hatuna ndugu ambaye amekuja kukusaidia. Kwa hiyo haya ni majukumu yangu, na hili ni fundisho, kwa sababu wanaume wengi wake zao wakiwa wajawazito wanawaacha, wanaenda kutafuta michepuko, kufanya kazi za majumbani, wanaona kama kero.
Asante mume wangu, mimi nashukuru kwa sababu wanaume kama wewe ni wachache sana. Maana nafikiria na hii hali yangu nisingeweza kufanya chochote.
Ya, ni kweli, ndio maana mimi nimeamua kufanya majukumu yote ya humu ndani ambayo wewe sasa hivi ni boss. Kazi yako ni kula na kulala tu. Wewe ni bosi. Bosi, bosi mwanangu, wayo wayo wayo, sema wayo wayo. Ana vibe, mtoto ana vibe sana.
Basi asante mume wangu, mimi nashukuru.
Na mimi pia nashukuru mke wangu. Yaani maombi yangu kwako Mwenyezi Mungu atuweke mpaka tuzeeke, tuweze kuona wajukuu. Ha?
Na vitukuu.
Na vitukuu. Sema wayo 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 wayo. Ah, ili toto ili si litakuwa kama mie gentleman. Kong. Vipi tena? Unaumwa? Sasa mke wangu. Mke wangu. Ngoja basi twende hospitali basi. Ha? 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 Ha. Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Aira! Aira! Aira jamani! Aira umeniacha Aira! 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 Aira naumia jamani! Aira!
Kuna muda nawaza hivi nitakupa nini? Sina mbele sina nyuma masikini. Chakula shida na tunalala chini, niambie. Wenye magari pesa na malambogini, wasijefanya ukanipiga chini. Bado nawaza mimi nitakupa nini, utulie.
Mimi nahisi kama nakupenda sana mume wangu.
Hujawahi kunishinda mimi kukupenda.
Waso kweli.
Unajua kuna muda mwingine natamani nilikodi gari la matangazo, nipite nalo mtaani, nilitaje jina lako tu, Viola wangu nampenda, Viola wangu nampenda. Nakupenda sana sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Kuna muda mwingine hata nikiwa na kuuzi, nikiwa na kukela, nakuwa naumia sana na nakuwa najutia sana, kwa sababu wewe ni chanzo kimojawapo cha furaha kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sitamaniki kukwaza mke wangu, nakupenda sana.
Yaani mimi ndio nakupenda sana kuliko hata wewe.
Wapi unifikiri.
Kweli mimi nakupenda sana.
Kuna kitu leo hakipo sawa mke wangu.
Kitu gani tena?
Nimeamka kidogo mfukoni kwangu, Waswahili wanasema paka amelala jikoni. Yaani kwamba sielewi, sina pesa hapa, lakini nadhani mpaka mida ya mchana mchana hivi, kwa sababu naenda mgundini pale kufosi, nitakutumia ili mradi uweze kula mke wangu. Vumilia tu hii njaa ya asubuhi, lakini mpaka mchana kila kitu kitakuwa fresh mke wangu.
Wala usijali mume wangu. Mimi naelewa maisha ya mwanaume ni kutafuta kila kitu. Ukikosa wewe ndo nimekosa mimi. Ukipata wewe ndo nimepata mimi. Usijali, mimi nitakuwa na subira. Naamini ukipata mchana utanitumia na maisha yataendelea.
Unajua Waswahili wanasema kosea kila kitu ila usikosee kuoa. Katika kitu ambacho nimepatia kwenye maisha yangu ni kuoa. Mungu akuweke uishi miaka mingi kama nyimbo za Msondo mke wangu. Wewe ni mwanamke wa tofauti sana na wanawake wote duniani. Unajua kuna kipindi nilikuwa nasema akitoka mama wewe ndo unafuata. Lakini kuanzia mama yangu afariki mpaka ile nafasi ya mama umeishika wewe mke wangu.
Wewe ni muongo. Yaani hapo tu unanidanganya danganya.
Hamna, sikudanganyi mke wangu, nakupenda.
Ah, nenda basi. Kweli.
Nakupenda sana.
Ila uache uongo.
Hasa hamna bwana, usiniwekee taswira hiyo. Unajua ukimwekea mtu ni muongo, atakuwa ni muongo siku zote za maisha yake. Lakini hebu toa taswira kwamba mimi ni muongo kwako.
Basi, wewe sio muongo mume wangu, mimi nakuombea, uingiapo na utokapo Mungu akakupe kibali, ukafanikiwe, ukapate pesa, unikumbuke na mimi mke wako.
Amina. Amina. Amina.
Mungu akuepushe na kila jambo baya huko barabarani, na macho yako yasioneone sana, mengine yakupite.
Sawa. Amina mtumishi wa Mungu. Hapa tutafute maji na mafuta tufungue kanisa letu sasa.
Na utakuwa baba mchungaji na mimi mama mchungaji.
Mchungaji wewe usiniambie.
Nakupenda mume wangu. Unanichanganya.
Mungu anipe nini mimi Makmuga? Haya, naenda mke wangu.
Unanifanya naona aibu.
Nawe bwana hali ya hewa hii mke wangu tusije tukalanilie.
Yaani hapa ni mwendo unafiki unafiki. Nakupenda Sele, nakupenda Viola. Mimi nikosea wewe? Yeah. Leo ni mwendo wa kubonjua kubonjua. Mke wangu Viola, leo utakula jeuri yako.
Sikufichi bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikukeza changu, siku hizi nipende umegoma kuwa karibu yangu.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia.
Baba huyo.
Mama.
Shikamoo.
Maraba, kwema?
Kwema.
Haya, vipi mmeamaliza na mwenzako?
Tumeamaliza kabisa baba. Hatuna shida yoyote mimi na mume wangu.
Usifiche maradhi. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Unatakiwa uje kuleta taarifa zozote, kwa sababu hapa una kofia mbili. Una kofia kwanza, mimi ni mwenyekiti, lakini pia una kofia ya pili, mimi ni baba yenu, ndio baba mlezi katika jambo lenu. Kwa hiyo lolote linalotokea ukimbilie hapa, ndo kwenu sasa.
Yaani baba, sisi hatuna shida yoyote kabisa. Yaani nyumbani kuna amani zote.
Naona kweli mwanangu umekuja leo cheko, cheko mwaya mwaya. Yaani sura yako inaonyesha kabisa kwamba nyumbani kuna amani, kwa sababu nyumbani panapokuwa na amani, mtu akiwa anakuja tu unamuona, au ukikutana naye barabarani, sehemu ya kazi, unaona kabisa huyu leo ana amani ya moyo. Hongereni sana.
Asante baba, lakini huu mguu ulikuwa ni wako.
Huu. Ngoja nitafute panga hapo mwanangu, ni wa kulia au kushoto?
Hapana, sio unikate. Yaani nilikuwa nakuja kuonana na wewe.
Umenichanganya mwanangu, nikajua umeamua kunibariki mguu. Mimi naukata kweli.
Sasa ukiukata tatembelea nini mimi?
Sasa kama mwanangu wewe umesema unikatie mguu nipe nikae nao ndani, kwa nini mie nikatae?
Haya, nimekuja kuona na jambo kidogo.
Jambo gani tena?
Leo mume wangu alivyotoka asubuhi, alikuwa ana pesa. Akaniambia atanitumia, lakini nimekaa muda mrefu mpaka sasa hivi hajanitumia na ninasikia njaa sana baba. Nikasema bora nije nikuone uniazime hata 5,000.
Wazungu wanasema stop talking. Nikwambie kitu Viola. Mimi ni baba yenu. Kwa hiyo unavyosema kuja kuwazima shilingi 5,000 ni kunikosea. Wewe unachotakiwa kusema, baba, mimi nina shida na chakula, kwa hiyo mimi nitachagua nikupe pesa au kama ndani nimejaliwa chakula nikupatie chakula, muende mkaendelee. Unajua kipindi hiki mpo katika kipindi cha kujipanga, lazima mtapitia changamoto ndogo ndogo kama hizo. Nikupongeze, wanawake wengi wanaume zao wanavyopata changamoto ya kipesa, wao ndo wanachukua kama advantage ya wao kwenda kuchepuka, ili hali tu pale nyumbani maisha yasiyumbe. Kumbe wanazidi kutengeneza tatizo wakati wanahisi kuwa wao wanatatua tatizo.
Ni kweli baba.
Sijui umenielewa? Tatizo halitatuliwi kwa tatizo, tatizo hutatuliwa kwa busara. Wananiita Mkojani mabusara. Mwanangu. Leo kisu kimechoma kwenye mfupa hii. Na ndo nina hiyo hiyo. Lakini anyway, mimi sijakuazima hii. Sijakuazima binti yangu, na kesi kingine kiko kwenye simu, acha nikakitoe hapo. Kaandae chakula, kila kitu kitakuwa sawa, na mwambie mumeo kama mtabahatika kupata pesa, nunueni vyakula wekeni ndani, pesa haikai ndani. Lakini chakula huwezi kukitoa ukaenda kununulia bia.
Nashukuru baba, Mungu abariki pale ulipotoa akakuongezea.
Amin. Sasa kwa sababu nilikuwa naelekea kwenye bao kwenda kujichangamsha changamsha na kubishana bishana mambo ya timu zetu za mipira hizi. Basi taachana mbele mwanangu. Twende. Babako yule bwana mkubwa. Bwana Ringo aka Sabufa.
Swaiba.
Hivyo ndio kutunga hilo jina waliwaza nini?
Ah, ila hilo jina mimi silipendi hilo. Hilo sabufa hilo.
Hilo la Sabufa.
Ah, hilo mimi simelikataa hilo bwana.
Kweli masabufa ni mafupi mafupi hivi.
Sasa mimi mfupi mimi. Mimi sio mfupi bwana.
Kweli. Haya.
Ah, marahaba mkwe wangu, jambo bwana.
Shikamoo baba. Jambo.
Amani ipo eh?
Amani ipo.
Sasa wapi tena kiongozi?
Niko na mama hapa, yeye anaelekea zake huko gengeni, sijui amba sokoni. Mimi napita zangu kijiweni hapo, nataka nikabishane lile goli au sio goli. Mimi lile nasema sio goli.
Ah, wewe. Lile goli ngoma imezidi kabisa ile.
Mimi nawakera tu. Hii kabaniani tukose wote, lile sio goli.
Ah, na sio goli kweli lile. Lile sio goli lile.
Wangekuwa goli wangelinga.
Umeona eh? Kwa hapo imekuwa level sawa.
Sawa, yani hapo tume balance mzani. Sio goli, sio goli.
Lakini naona mkwe kama level sio sawa kwako eh. Mkwe bwana.
Hamna baba, mimi mbona niko sawa.
Wewe ndo unaelekea wapi umesema kubishana kule?
Tunaachana hapo mbele. Mimi naenda kuona ubishi wetu wa siku zote. Wewe umeuchoka le.
Huyo. Lakini naona yeye kidogo mkwe wangu naona ubishi wake uko level yeye.
Yuko level.
Yuko level yeye. Kwa hiyo nawe unaenda kununua nini wewe mkwe?
Mimi naenda kununua bamia au tembele, chochote nitachokikuta huko.
Ah, bamia. Bamia watu wanaita mboga ya usumbufu ile.
Mboga hiyo ya chapuchapu.
Ah, sisi hatuli bamia, tupatani nalo.
Kwa nini?
Ah, wanadai ni usumbufu. Sasa wewe unakaa pale unapiga tonge kwenye mlenda, alafu unazungusha zungusha Usha hivi. Inakuwa au kama sio?
Wewe unauchekesha uchekeshi. Sasa wewe mimi nakujua kukosa kupo.
Naam.
Yaani hapo unazunguka zunguka, sijakuwa mtoto sele kakufuata kukukopa, maneno yanakutoka, unataka kusema kwamba umekopwa hela.
Ndio. Bora ningekopwa, lakini unajua jinsi ilivyo kwenye maisha hivi.
Nini?
Unaweza kwa kuna mwingine anakula vizuri alafu mwenzako anakula bamia nini?
Yaani umeongea mafumbo hapo sijaelewa bwana.
Kwani huyu sana anaenda gengeni? Alafu pale gengeni si ndio iko opposite na ile baa pale kabisa. Kama traffic na mataa.
Si Shedafa hapo kwenye Simba ana ndevu.
Ndio mnaenda pale.
Ndo tunaenda pale pale pembeni sipana genge.
Dunia itashuhudia mengi jamani.
Kuna nini huko kwani?
Ili jinga ili.
Unajua mkojani la ni kitu kimoja kwenye maisha. Yaani mimi kama nimekuhadisia movie na wewe unabidi ukalione lile movie alafu likishaisha ndo unanihadisia utamu wake.
Haya wewe una kaba.
Ila watu wangekuwa binadamu wanashirikiana hivi na wengine wapo wanashirikiana na wenzao. Wake zao wangekuwa wananenepa bwana. Maskini ya Mungu. Yaani yeye anakaza meno kwa nyama, mke wake analainisha meno kwa mlenda. Dunia hii. Ukistaajabu ya mapupu utayaona ya kongoro. Ndo haya sasa. Ndo ile unakuta kila mtu asubuhi anakuja, mwingine anakunywa supu, oh kaamka na pombe anayeng'ova, mwingine mjamzito katoka kujifungua, lazima anywe supu.
Mademu wa Tabata kwa UTI. Alichomea tachome sindano. Mwisho wa dunia litapigwa papa na watajua mapiano. Naitwa Sonko, laki si pesa.
Ah, baby.
Wewe, lete nyama, lete nyama, lete nyama. Izibie siku hizi za sukari. Mbigidi, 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 mbigidi.
Baba.
Mbigidi, bigidi, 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 bigidi.
Si Sele yule.
Sio. Binadamu wawili wawili sio hii.
Baba angalia vizuri, Sele yule.
Ha? Ni Sele.
Wewe. Lete 10 10. Lete 10 10 nalipa. Nalipa.
Hivi unanichukuliaje mimi? Mwanaume malaya sana wewe, sijapata kuona kwenye hii dunia. Hivi unaniacha mimi hapa ndani unasema hela huna, alafu unaenda baa, unaenda kwa upo na wanawake huko mnalewa, mnakunywa, mnakula. Mimi nimekaa hapa ndani na kusubiria mume wangu utanitumia hela, kumbe wapi? Mbona mwanaume mbaya sana wewe? Hivi mbona unaloa kishetani? Sijapata kuona mwanaume kama wewe kwenye hii dunia, mwanaume mshenzi wa tabia wewe. Mimi nakaa hapa nyumbani na kuvumilia, huna hela. Mke wangu sina hela. Kumbe unaenda huko baa kuenjoy na wanawake zako. Mwanaume una tabia chafu, sijui umezaliwa kipindi gani wewe. Shenzi wa tabia.
Hivi unaweza ukanipa jina la kungwi wako yoyote yule ambaye amekupa masomo wewe?
Itakusaidia nini yani? Yaani itakusaidia nini mshenzi kama wewe?
Litanisaidia kujua kama wewe ni msungo au sio msungo.
Mimi msungo?
Wewe unajionaje?
Hivi unanichukuliaje mimi? Hivi unaona unavyokaa kimya na kuchekea tu na unanichukulia poa eh? Oya. Sikia, mimi mwenyewe mshenzi vile vile, unajua hivi?
Ungekuwa sio msungo, Usingeweza kuongea kwa sauti ya juu na mwanaume wako ambaye amekufanyia wewe sala ya kukuweka ndani. Viola, mimi kujishusha kwako, usinione mimi ni mpumbavu, usinione mimi ni mjinga. Nasisitiza tena, ungekuwa sio msungu, usingetoa miguu yako, mguu mosi mguu pili, kumfuata mume wako ba. Unajua nina hadhi gani pale ba?
We ni mume wangu, ni mali yangu. Yaani huwezi kuniambia chochote. Eti kwa nini nini? Yaani hata nikikuta wapi nakufuata na nakuchamba vizuri na naongea na napigana hata na wewe mwanamke ambaye nimekukuta naye.
Eti
We vipi?
unanizalilisha, unaniaibisha. Unajua nina hadhi gani pale ba? Unajua nina thamani gani pale ba wewe?
Kwa hiyo baa una thamani kuliko nyumbani kwako, kuliko kwa mke wako. Thamani yako unaenda kuionyesha baa, si ndio?
Wazungu wanasema I will show you. Nitakuonyesha mimi ni nani. Selemani we Sele.
Uliwaonyesha wangapi kwenye hii dunia, mshenzi mkubwa wewe, mtazame.
Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele umeniweka pabaya, Sele, Sele mapenzi tu.
Sasa unabeba begi, unabeba nguo unaenda wapi sasa?
Unapaza sauti, unaongea kuwapa faida majirani, kuwapa faida watu wanaotuzunguruka. Mimi ni mshenzi, ni malaya, sikujali. It is okay. Cool madam.
Sele, sikia. Ete kwanza hivi.
Cool madam.
Sele mume wangu, Sele mume wangu sikiliza.
Tulia, Viola.
Sele mume wangu ni hasira tu hizi. Unajua mimi nimeghafilika. Mimi sikutarajia kabisa kama naweza nikaongea maneno kama haya. Ukafikia tu ukaenda kuchukua ndani uondoke. Sasa unaondoka moja kwa moja unaniachana nani mume wangu, lakini mbona unanifanyia hivyo? Mume wangu nisamee, nisamee, ni hasira tu. Mimi sikupanga kama naweza nikaongea maneno kama hayo. Nisamee tu mume wangu.
Sikufichi bado nina wivu japo na maumivu kulipenzi.
Hapo hizi kama zieleweshi. Kama vipi tumwite mhudumu aweke ugoro? Mhudumu hata tuweke ugoro.
Ai baby, sasa nipa ugoro hapo nafikiri nitaweza kubeba na huu mwili wako.
Sasa tumeanza kunywa kuanzia asubuhi hatuelewi.
Basi niangalie utaelewa.
Hapo ndio mzuri wewe, yani tofauti na ile jini langu kule nyumbani.
Sasa ile si ndio jini mahaba wewe. Si unaambia uko na jini mahaba, si ndio jini kila siku nakwambia unakaa tu na jini ndani la
Kwanza mwanamke mwenyewe anamtesa na mateso, huwezi kuamini. Kuna muda mwingine ananipa chai kwenye chupa ya chai bila kikombe, ananiambia kunywa hivyo hivyo kwenye chupa ya chai.
Pole bibi wangu, mbona anakunyanyasa hivyo?
Kuna muda mwingine mimi mswaki wangu si upo, lakini anauficha mswaki wangu, ananiambia piga mswaki na kidole.
Sasa mswaki na kidole unapigaje lakini nataka tu unuke bubu, achana naye bwana. Achana naye basi basi. Basi, mbona si umuache tu nioe mimi?
Ananitesa mimi Selemani.
Achana naye bwana Sele.
Kwani wewe una miaka mingapi?
30 tu baby.
Ah, 30. Nasema wewe mkubwa, umepita miaka 10 kama mama yangu.
Achana naye. Achana naye atakuumiza kichwa. Kwani mimi nina kadi lako la kliniki?
Au na mama.
Ah, basi tuendelee tule maisha.
Tukitoka hapo tukifika nyumbani tunakula wali na mchuzi, tutapika vizuri.
Tunajaa kwenye beseni.
Ana akili kama mimi.
Cheers.
Anakwambia raha jipe mwenyewe, usisubiri upewe. Hapa mfukoni imebaki 130,000.
Ponda maji kufa kwaja. Tumalizie hapa bwana pesa nyumbani ya nini?
Ndo kwanza saa 6 usiku mpaka ikifika asubuhi tuhakikishe hamna kitu mfukoni. Upo?
Nipo nyonyo.
Upo titi?
Nipo nyonyo.
Upo pambe?
Nipo.
Sema wewe. La sana kuwa na mwanamke uliofanana naye akili.
Kabisa.
Wewe kipindi mdogo wageni walikudondosha. Ndio maana kichwa chako hakina kichogo.
Mhudumu! Hapa sikiliza. Hii tuchanganye na pombe kali. Pombe kali na makata. Tulewe vizuri.
Mimi nimesikia ugoro au mkojo. Sasa ukasema pombe kali, pombe kali hapa unafikiri tutalewa na vichwa vyetu hivi.
Hapa hakuna kurudi nyumbani. Turudi nyumbani. Turudi nyumbani.
Basi sawa, utavunja chupa mpenzi wangu.
Acha nivunje, nalipa. Nalipa, nalipa, nalipa.
Nipe hela kwanza shilingi.
Nalipa. Hela nakupa. Hela.
Simu yako inaita nani?
Sirudi nyumbani, nimekwambia. Bado sijapokea kumbe. Wewe sirudi nyumbani. Mbwa mweusi kapwa ya mbwa, unanifuatilia nini maisha yako wewe? Unanifuatilia maisha yako ya kuhusu nini? Ondoka, ndio nenda kwenu. Mpige busu.
Nimpige busu na mheshimu.
Ha?
Baba, kumbe tumelala wote.
Mwanangu, ina maana tumelala hapa hapa? Oh my God. Oh my godness.
Chandimu hajarudi baba.
Hajarudi.
Hajarudi.
Anyway, mimi naona bado hakuna kitu kibaya kwa sababu yule ni dereva wa bodaboda. Kuna uwezekano mkubwa sahihi alipata ruti ya mbali, labda amepata mtu anataka kwenda Bagamoyo Kiwangwa huko, labda kachukuliwe mida saa 4 ile saa 5 ya kufunga kazi, yeye ndo akaenda huko. Saizi anarudi, tusiwe na imani mbaya zaidi zaidi, tutengeneze hofu. Ikifika jioni basi twende vituo vya polisi au la twende katika hospitali zote kubwa tukamwangalie mwenzetu, aidha amepata ajali au kuna jambo lolote kubwa limemkuta.
Baba, mimi huo ndo wasiwasi wangu. Yaani sio shida yeye kurudi, shida huko alipo yupo salama, kwenda kapata ajali au kamgonga mtu amemkamata amefungwa huko yupo polisi. Yaani mi baba hata sielewi.
Na bora yani agonge yeye kuliko yeye kugongwa, kwa sababu kuna uwezekano tumekaa hapa kumbe yeye kashagongwa, alafu sie wala hatujui kwamba mtoto kagongwa huko, katulia tuli.
Yaani hapo.
Kwa hiyo mimi napata sana hofu kwenye yeye kugongwa. Kugonga itakuwa heri, ni kwamba yeye ndo ataekwa ndani, lakini akigongwa yeye, yeye ndo atachukuliwa, ataekwa ndani yeye. Yaani kuna utofauti. Akigonga yeye ni kwamba yeye anapelekwa polisi, akigongwa yeye, yeye anachukuliwa anapelekwa hiyo hospitali.
Yaani Mungu tu amlinde huko alipo.
Asigongwe huyo mtoto.
Wangu ngaye ngaye ngaye.
Baba, si ndio huyo?
Mpenzi wangu ngaye ngaye ngaye.
Ah, huyo hajagongwa.
Mpenzi wangu ngaye ngaye. Mpenzi wangu ngaye ngaye ngaye. Mpenzi wangu ngaye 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 ngaye. Baba wa yari. Baba wa yari. Nakupa historia fupi ya mimi na huyu mzee uliokaa naye hapa chini. Huyo ni bwana hapo, wazazi wangu mimi walivyofariki ndo wamenilea until now, mpaka ndevu hizi zinaanza kutoka na kuoa wewe.
Sele, ndio unarudi asubuhi umelewa.
Watoto wa mjini wanakaa wanasema sasa nilale namlalia nani wakati ulisi nimepata ukubwani, hizi hela nazo sasa hivi za ulisi tu.
Ha, mtoto hajagongwa. Umerudi safi kabisa.
Mimi utanulia mafuta yako. Mpenzi wangu ngaye ngaye ngaye. Mpenzi wangu ngaye ngaye ngaye. Ngaye mpenzi.
Baba, unaona? Unaona kazi ya mwanao?
Mwenyezi Mungu naomba unijalie na subira hii. Ikiendelea kaitanshinda, nitakuja kumvaa mkononi mtoto si wangu, nimtie mambao huyu, nimpige mambata huyu. Huyu mtoto ukachukua akili za nani? Babake hakuwa na akili. Rafiki yangu huko uliko haukuwa na akili.
Umeniachia jaka la moyo, yani napata shida unaniliza. Bora hata mwenyewe ungekuwepo ukapambana na visanga vya mwanao katika dunia. Mtu sio ndugu yangu, ni urafiki tu.
Basi baba, basi baba. Basi baba, nyamaza, basi basi.
Ai!
Lia na mimi utaniliza, basi.
Ai! Vinaumiza vitu vingine kwenye moyo, vinaumiza.
Basi babangu, basi.
Yaani sisi tunakesha hapa kumwombea yeye mema, kumbe yeye yuko huko analewa.
Mimi mwenyewe naumia baba.
Mwanangu lia.
Naumia baba.
Wewe lia kwa sababu ni vitu vya uchungu.
Yeah.
Wewe Viola, njoo nikupigie cha asubuhi kimoko.
Ha, hapana bwana. Yaani ngoja. Hapana bwana, fungua mlango. Nipige mimi hicho kimoko. Nipige mimi hicho kimoko.
Seleo, seleo, seleo.
Acheni nijivune.
Huu ni wakati wako.
Ah, achukiaye anune.
Ah, sikuachi mpenzi wangu.
Ah, twapendana mimi nawe.
Ai, wao kina wahusu nini?
Jamani, twapendana mimi nawe, wawe na wahusu nini?
Wao kina wahusu nini?
Hapo kuna vinanda. Bekede baramba ikadagida mbe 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 kede mbe vimenye be kiri mbe mbe kede mbe ikadagida mbe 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 kede ikadagida mbe mbe. Unajua unasema kila nyuki anatua kwenye ua alipendalo. Wewe ni ua langu Shani. Hii kanichumu. Wewe ni ua langu Shani. Hivi usiku ndo nini ile seli akanisusia? Yaani umenisusia lote. Nimehangaika nalo wewe. Kuja kukuelewa mwenzangu umelala. Kuna vitu mimi kangu haviwezi, wewe unaviweza, wewe kakufundisha nani wewe?
Sasa unajua mimi napenda ukorofi lakini.
Mtoto uchuki. Uchuki.
Alafu unajua kitu? Somo yangu alivyonifundisha hajaniambia kama kuna kuchoka. Hajaniambia kuna kumgaili wala kuna kumwachia. Mimi najua mimi ni zaidi ya mke wako bwana. Nimemzidi
sana. Sana.
Basi tukamalizie.
Yaani kitu unachokipenda uniruhusu nitembee.
Unawezaje kuhusu tembee?
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia, siwezi kukuacha, siwezi kukuacha, ilo najua, ilo umeamua kuniumbua, sawa.
Sele umeniweka babaya, sele, sele umeniweka babaya, sele, sele.
Mume wangu, kwani mimi nimekukosea nini? Mbona unanifanyia hivi? Haya ndo malipo yangu. Tena unanikosea, unanikosea tena unanikandia mbele ya mwanamke wako. Kitu gani mimi sijakufanyia mume wangu? Ni kitu gani umetaka kwangu mimi sijakupa? Mbona unanilipa haya? Mbona unanilipa haya mimi? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi Sele? Mbona unanivua nguo?
Viola, naona una maji mengi sana kwenye mwili wako. Umeamua ulie ili uamue kuyapunguza, kwa sababu hapo ulipo unalia upumbavu. Kasoro zako unazitambua. Utofauti wako wewe na wanawake wengine upo mkubwa sana. Tena usije ukajifananisha nao Viola, usije ukajifananisha nao. Viola, vipo vingi sana ambavyo wewe unanikosea na utambui kama unanikosea. Cha kwanza Viola, ambacho hunipatii kwako, sijawahi kunogewa na kitu chochote kile. Hujawahi kuninogesha na jambo lolote lile. Cha pili ambacho ni kikubwa na wengi kabla ya kuingia kwenye ndoa tunakikosea, huwa tunaishia kwenye kupima malazi tu, lakini kuna kitu kinaitwa nyota. Hichi ndio kimebeba maisha ya mke na mume. Mimi na wewe hatukubahatika kupima nyota Viola, na tumekuja kugundua baada ya kuingia kwenye ndoa kwamba nyota zangu mimi na wewe ni tofauti. Mimi na wewe hatuendani nyota Viola,
Sele, umefikia hatua hiyo. Umefikia hatua ya kuniambia mimi mke wako maneno kama hayo. Sele, kwa yote ambayo unanifanyia mimi na kuvumilia wewe. Leo hii unaniambia mimi sina nyota na wewe. Leo ina maana siku zote hizo hujaziona na umeona leo.
wala hata sikukosei, ila ukweli ndio huo ambao nimekwambia. Ukiona hujaendana nyota na mimi, basi yupo ambaye umeendana naye nyota. Kwa hiyo mtafute.
Ni mimi.
Na nikupe tu kitu kimoja ambacho kitakuwa ni msaada kwako. Ukiamua kubaki pale nyumbani, ukaamua kuwa unanisubiri mimi mpaka saa 8 za usiku nang'atwa na mbu, is up to you, ni wewe mama yangu. Lakini kama ukiamua kubeba vikaragosi vyako, vinguo vyako, na ukaamua kurudi kwenu, naamini litakuwa ni bonge moja la uchaguzi ambalo umelifanya kwenye maisha yako.
Sele, kunifanyia mimi hivi.
Maisha mema Viola.
Kuna kitu kinaitwa karma, kuna kitu kinaitwa karma Sele. Ipo siku utalipia machozi yangu. Ipo siku. Ipo siku.
Sifichi bado nina wivu japo na maumivu, kweli penzi langu londo linanisurubu. Kakindaka koko sikokeza changu, siku hizi nipende umegoma kuwa karibu yangu.
Moyo umeutia dosari, imekuwa siwezi bila wewe, najua naumia, najua naumia.
Mkojani. Mkojani. We Mkojani. Njoo ndugu yangu.
Vipi bwana, mbona wima wima?
Bwana kimenuka. Umeelewa? Tafadhali na kuomba mguu wako mguu wangu, hebu twende kule kwa Sele nyumbani kwake.
Kuna nini tena?
Kuna balaa zito kule, Sele anamwale si mke wake, matusi ya dharau, yani kiasi kwamba yani aibu.
Yaani mambo ya Sele sasa hivi siyataki. Hilo bwana Ringo sikukwambia sitaki habari za Sele kwa sababu Sele ni mtoto ambaye unamsema hasikii. Nimeshamkanya mara kibao hasikii. Sasa hivi nimenawa mikono na dharau zote zinakuja kwa sababu mimi ni baba yake wa hiari. Kwa hiyo ule ubaba wa hiari na mie sitaki mtoto wa hiari aendelee na mambo yake, aniache bana. Nimemwelekeza mambo mangapi kuhusu mke wake?
Aka?
Mwache aendelee na mambo yake, simtaki tena.
Sasa tuondoke huko Mkojani, tuondoke huko kwa wewe baba hiari, tuondoke huko sasa. Tambua wewe Mkojani una cheo gani hapa mtaani. Si umeelewa? Nitumie neno moja la Kiingereza, sina uhakika nalo sana. Nasema kuni kudeserve.
Sijajua maana yake.
Kudeserve. Kudeserve ni kutoa hela.
Kuweka clear.
Kuclear. Kuclear. Kuclear ni kuagiza.
Basi tuseme kutuma maagizo.
Kuforward.
Kuforward.
Yaani unapokuwa na remote kuna sema ndiko forward, ni kuforward.
Naweza nikaondoka kwa sababu ujumbe nimetoa mimi. Kuforward mimi najua ipo kwenye remote control.
Sasa wewe ulikuwa unataka kusema nini wewe?
Mimi ninachokisema, tambua wewe umuhimu wa cheo chako. Yule ni mwananchi wako. Tukitolea mbali yule ni mtoto wako wa hiari. Simama kama wewe ni kiongozi. Yule Sele atabaki kuwa ni mwananchi wako. Kesho na kesho kutwa pale unaweza ukatokea umauti. Inakuwaje pale na wewe kiongozi hupo? Mimi ndo hayo maagizo yangu kukupa ndugu yangu pale. Wewe umeuona huo ugomvi? Umeuona huo ugomvi?
Sasa uzuri. Ngoja nikwambie, yani hapo uzuri. Tukisimama kama mimi mwenyekiti, lolote likitokea baya, ameuliwa mtu, amechomwa mtu kisu, wakija polisi mimi naenda kufanya kuna kitu kinaitwa statement.
Naam.
Naenda kutoa maelezo polisi kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, sifungwi.
Polisi. Wewe free pass unayo?
Free pass.
Mimi nakuachia wewe, kama free pass unayo nakuachia wewe hii zamana. Kwa sababu mimi nilichokifanya ni kushauri tu. Wewe unaniambia a statement. Umeelewa? Sijaelewa. Statement mimi ninachoelewa ni apartment.
Wewe sikia, kale ugali, nenda kapumzike mchana. Nenda kale ndugu yangu.
Sasa nimeongea Kiingereza.
Kale baba.
Basi umesoma wewe peke yako, lakini mimi ujumbe nimefikisha.
Bwana wewe niletee madili mengine mengine, mtu anauza kiwanja. Mtu anataka kununua gari. Kuna nyumba inapangishwa. Haya mambo ya seli achana naye bwana.
Mimi leo hii nakuja
Wewe una kosa, wewe usitake kulia, una kosa.
sasa kwa nini uniambie mimi ya statement? Kwa nini uniambie mimi ya statement? Kosa langu nini mimi?
Yani ya statement achana naye.
Asante sana. Asante sana. Mimi leo hakuitwa statement mimi.
Wewe sikia wewe.
Na kosa gani mimi uniambie mimi statement?
Wewe nitakufungulia mashtaka kwa kuvaa nguo za kike, nitakufunga. Hii ni kesi.
Hilo kosa hilo.
Unapita huko barabarani unanunua vijora vya habaya, unavaa vya habaya, nitakushtaki.
Hilo.
Hii nimenyamaza, naona unanipanda kichwani. Nakushtaki kweli.
Basi basi. Nimeelewa statement, nguo sina.
Watu wanalalamika huko, wanawake watu wa Kiislamu mahabaya hakuna, unayachukua wewe unaenda unayakata unayafanya kama kanzu.
Kila mtu kakataa sasa ulisi wa marehemu bibi, kila mtu kakataa. Mimi nafanyaje sasa? Kila mtu kakataa nguo zake.
Hii nitaitisha mkutano.
Bana wewe. Fanya hivyo kamuone mtoto bwana.
Bwana achana naye huyu. Kile si habaya cha mtu mfupi kile. Haya mavazi kuna mtu anamvalisha au designer yeye mwenyewe. Karume watu wanalalamika maabaya hakuna. Maabaya yote kayachukua Ringo kenda kayamodoa, katengeneza kama vipensi hivi vingine kafanya kama visuruali, alafu jamii inapata tabu. Hivi huyu Sele ananitafuta nini mimi? Tukitoka kwenye abaya huyu Sele ananitafuta nini huyu mtoto huyu? Kiungo gani katika mwili wangu kimkanya nielewe? Huyu mtoto gani huyu alivyozaliwa alitanguliza miguu, au huyu mtoto alizaliwa zaliwa vipi, au mtoto alizaliwa na meno? Huyu mtoto kwa nini kigego huyu? Hebu subiri.
Shida itabaki kuwa pale pale, wewe kujifanya unanijua sana.
Mume wangu nisikilize, mume wangu.
Sikiliza.
Mume wangu nisamee mimi kama nimekukosea. Nitaenda wapi mimi kwetu mbali mume wangu?
Sasa wewe unavozani hilo neno lako la msamehe linaweza kubadilisha chochote kile?
Mume wangu naomba unisamee kwenye mume wangu.
Viola, muda wako ulishaupoteza.
Mume
Yaani dakika 45 za kwanza ulizipoteza, hizi za pili huna cha kupoteza. Viola mamangu, ondoka, go. Ondoka.
wangu nisamee mimi, nitaenda wapi mume wangu?
Ondoka nyumbani kwangu. Usitake nifanye maamuzi magumu ambayo sijawahi kuchukua kwenye maisha yangu.
Nitaenda wapi mume wangu?
Wewe kwa nini unapenda
Nisamee mume wangu, nisamee mume wangu,
Wewe,
Unaenda wapi kwenu una?
nisamee.
nakupiga kama mwenyekiti, nakupiga kama mwenyekiti. Mwanamke anapigwa. Serikali hii ya Mama Samia, mwanamke anapigwa. Kama amekukosea kupita maelezo, kuna strategy za kuchukua.
Wewe ni mwenyekiti, lakini pia ni baba yangu.
Mimi ni mwenyekiti. Alafu sasa kofia zote mbili zinakupiga. Tuseme uko chini ya ulinzi. Subiri. Upo chini ya ulinzi. Subiri.
Wewe tulia.
Mume wangu nisamee.
Halo. Magomeni polisi posti. Nimepiga simu nimekosea. Nimepiga kitambaa cheupe mpya iloungua moto wameitengeneza upya. Oho.